You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Oh my, makofi yangu, makofi.
Ah.
Naimba, naimba, naimba fiti.
Nakwambia sauti unayo.
Niko na sauti, kwa hivyo ni utilize eh?
Uko na sauti. Unafaa kwanza uje studio. Ngai nĩ ũngegetie mũno. Samueli wa Elikana wamũtũma kwa Jesi wĩtanĩrĩrie maguta ma ũthamaki, areheirwo nyanake nene ciĩna hinya, no athiĩ gũturumithia rũhĩa othe ũkĩmarega.
Kamwana kanini gatagomanĩtie nderu ngũria nĩkĩ wonire ũgĩgacagũra ũndũ ũrĩa wa kũgegania kũragire irimũ rĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli.
Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Gwa Iburahĩmu nĩgũgũciarwo kana Sara atuĩke nyina wa ndũrĩrĩ. Kwa Hana nĩgũkugwo ngemi, Penina nĩegũkira. Gwa Iburahĩmu nĩgũgũciarwo kana Sara atuĩke nyina wa ndũrĩrĩ. Hey, kwa Hana nĩgũkugwo ngemi, Penina nĩegũkira.
Yeah. Ria, ria, ria. What's up people? This is your boy DJ Dimples Dimpole kama kawaida, na hapa ndipo ndani ya sauti yangu. Siku ya leo niko na surprise yenyewe kwa Ibrahimu negogociarwo kana sauti yangu. Sauti ni ya nani? Josphat Macharia mwenyewe. Usitoke hapo. Au vipi? Au sio? Wow, welcome back. This is sauti yangu. Vipi buda?
Salama kabisa.
Sema sauti yangu.
Sauti yangu.
Now, jiintroduce, usalimie watu pale uambie ni nani.
Vipi vipi wadhi? Mimi naitwa Josphat Macharia, msanii na music producer. Na Yesu ni Bwana. Na leo niko ndani ya sauti.
Yangu.
Sauti ya Dimples.
Ni sauti yako, unasema sauti yangu.
Unajua natafuta hizo dimples.
Eh.
Na ziko. Ziko nime
Umetia inaitangu aje ile ya Waira.
Gwikira wira. That one. Wira.
Waira si ni ushuhuda.
Nime witness.
Oh, vipi buda, unaitwa nani?
Mi naitwa Josphat Macharia. Yes.
Josphat Macharia kutoka wapi?
Kuzaliwa Kirinyaga. Town inaitwa Kerugoya.
Ah.
Yes.
Andoma Kirinyaga.
Sisi si Mando, sisi ni ando ma Kirinyaga.
Andoma. Sasa na Kirinyaga mugeithanagia atia?
O mwega. Kana ni atia?
Umwega na gaco. Ni atia ni kwega.
Yes.
Huko sasa cash crop yako ni mchele.
Hapana. Kuna, unajua Kirinyaga iko na sub counties mob. Kama mimi kwetu ni Kirinyaga Central. Mwea inakuanga Kirinyaga South. Na Mwea ndiko kuna mchele. So kwetu utapata kuna wenye wako na kahawa. Ukipanda huko juu kuna wenye wako na majani chai. Yes, cash crop ni mob huko.
So cash crop ya kwenyu sana sana ni gani?
Ilikuanga kahawa, those siku hizi sioni sana, but kuna wenye wako nayo. Yes.
Kwa nini ukaamua utalima kahawa ukakuja Nairobi kusumbua watu na mziki?
Wacha kwanza niseme ni mambo ya Mungu.
Eh.
Manake yeye ndiye alinitoa huko akanileta huku kwa njia zingine zenye hata hatungetarajia, na nikaona huku ni kuzuri, nikakatalia huku.
Ehe. Ehe. Ehe.
Manake huku ni center ya mambo mengi sana. Na sikutaka sana nikae pale tu nyumbani, nitaka nije huku ndio niweze kuinteract na watu wengi. Yes, unajua Wakikuyu husema ya kwamba yule mtu mwenye atembeangi ufikiria kwamba kwao tu ndiko kunaandaliwa chakula kitamu.
Naam. Chakula kitamu.
Yes.
Na Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, ũtathiaga ugaga no mamu wao kana nyina urugaga wega.
Yes. No nyina. Uwe kuruga wega.
Ukajua utembee ili ujue si mzazi tu wako anajua kupika vizuri.
Yes. Ehe. Si yeye peke yake.
Haya, mũndũ ũgwĩtwo Josphat, gũciarwo gũkũrĩrwo akiuga nĩ Kĩrĩnyaga.
Yes.
Aha, na thaa ici wĩna talent ya ũini, ulianza aje na life yako imekuwa aje?
Ehe. Unajua nilijua niko na talent nikiwa class 8. So my life kwa high school nilikuwa naimba, naimba. Na ile kitu pia ilinisaidia wakati watu wengine wanakutia moyo, wanakuambia, "Hey bro, hapo umefanya vizuri," inakupatianga motisha, unaweza kusonga mbele.
Congrats. Aha. Aha. Aha.
So unaweza sema pia watu wa Kerugoya, Kirinyaga wenye walinishikilia, siwezi nikawavunja mkono.
Kama nani sana?
Yes. Ah, kuna watu wengi sana kama I have a brother anaitwa Ethan Karani.
Ni mwimbaji?
Yes, si mwimbaji lakini yeye ni fan mkubwa especially wa country music.
Okay.
Yeah, ni wengi sana nikiwataja majina hayata yeah.
Hatutamaliza hii show, haiwezi isha leo.
Nitakuja siku moja niwataje wote.
Ehe, utaje wote.
Yes.
Sasa ulikosoma primary ukaingia high school. High school ulimaliza mwaka gani?
Yes. Nilimaliza 2007.
Kutoka hapo?
Kutoka hapo kwanza nika hustle hapa kule. Then 2010 nikakuja Nairobi, nikakuja chuo cha Talanta. Kwa inaitwa National Youth Talent Academy.
Aha.
Sasa hapo nikajua kumbe sikuwa najua anything.
Ukajua sasa utajua.
Nikajua sasa sikuwa najua.
My friend.
Nikapatana na watu wanacheza keyboard, wanacheza magitaa, watu wanaimba.
Aha. Aha. Aha.
So nika happen kusharpeniwa hapa kule.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo hata kama uko na talent you also need to be sharpened.
Na you need to be sharpened na unafaa ukisikia mtu amesema maybe something negative about your line, you are singing, kama anything you do, unafaa unaenda unaangalia uone kama kuna pahali unaweza improve. Usichukue negative comments, usichukue comments ama criticism negatively. Hizo ndizo huwa zinajenga mtu sana.
Watu wakisikiza ngoma zako, mostly mtu anasema hena muini mweru.
Yes. Ehe.
And venye umesema ulianza kuwa primary, wewe si mwimbaji mpya.
Yes. Nimekuwa.
Wewe ni mwimbaji wa kitambo.
Yes.
Ulianza yani kitu. Because what I think wana mistake sana wakisema musician mpya.
Yes.
Na umekuwa ukiimba hata nyumbani, ukuwa za watu wengine pale hivyo.
Ehe. Yes. Ehe.
Ni ngoma gani sana ilikuinspire ya mtu fulani? Na ni gani ilikuvutia sana?
Ni wengi sana. Wacha kwanza niseme ni wasanii wengi. Na kabla sijasahau naweza sema ya kwamba ukisikia hapo umetaja mwimbaji mpya wanasemanga Muini Mweru, actually wa Kikuyu, wanasemanga hivi juu saa hizo ndio wamemjua.
Muini mweru.
Inakuanga ni process. Na DJ nikwambie ile kitu yenye hufanya mtu maybe anazunguka sana, anakuwa stranded ama ana stagnate ni lack of information.
Yes.
Because information is power.
True.
And the word of God says that watu hupotea kwa kukosa kujua.
Kujua.
Yes.
Andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo.
Yes. Yes. So I'm not encouraging musicians huko nimwambie eti sasa eti utamaliza 10 years ndio ujulikane, utamaliza 30 years.
Yes.
Hapana. What you need is just the word that comes from God. Mungu akinena jambo, milango inafunguka. Then lazima ujue wale watu wenye watakuelekeza vizuri, ndio usiku unaenda huko unafanyiwa quality mbaya, audio na quality mbaya ya video, then unateta unasema Mungu hakupendi. Juu mimi niliwahi record sana, niliwahi record sana sana. But the moment niliweza kupatana na mtu akanifanyia kazi poa, ndio nyimbo zilianza kuchezwa. Na pia Mungu akiingilia kati.
Bwana Josphat, kama ni nyimbo mingi sana zimekuvutia, ni mwimbaji mgani huyo ulikuwa unaona like you want to be like him or like her?
Yes. Yes. Nitaanza na Jane Muthoni.
Jane Muthoni.
Jane Muthoni nyimbo zake zote ziko na message. Watu kama Ruth Wamuyu, watu kama Philip Kimani, yani nyimbo ziko na message.
Kwanza napenda Philip Kimani sana.
A song, Nyimbo zenye nao ni kutaja tu nimetaja, ni kumention, line ni kubwa sana. Wale wasanii wenye unaweza imba nyimbo yake kutoka asubuhi hadi jioni na usichoke.
So wamekomenta sana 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 sasa.
Hao wamenimentor sana hata bila kujua.
Kuna tukiendelea tukijua zile ngoma umefanya na zile collab umefanya, tangu uanze kurekodi muziki ya kwanza ulianza mwaka gani?
Yes.
Kurecord nilianza 2007 nilipomaliza.
207. Na sasa tuko 2020.
Yes.
And I think mimi nimekujua sasa 2020.
Saizi tuko 2020. 2020.
Yes.
Hey.
Eh?
Yes.
The first person kuniambia about Josphat Macharia ni mtu anaitwa Moshaina, Mwae Master.
Yes. Moshaina. The Mohahes.
Tulikuwa kwa gari yake, tulikuwa tumetoka mahali kufanya live show cause mostly yeye anafanyanga online show.
Yes.
Kaniambia, "Hey, hey, hey, kuna mtu hapa anaimba vizuri. Anaitwa Josphat Macharia."
Wow.
Tukaingia kwa YouTube.
Yes.
Umesikia hii ngoma?
Wow.
Sasa ndio najua mimi ni mkali sana na manyimbo, nikamwambia ni kama nimesikia.
Yes.
Kwanza anieleze, ai ai ai, hii mtu ako fiti, nini nini nini, akaniambia.
Wow.
So nikasikiza, wow, that guy is very talented and singing very well.
Na ni Mungu bro.
Kuna ngoma fulani napenda inaitwa Kwa Ifurahemu ni gũgũciarwo kana.
Yes.
Tutaziguza. So from there nikaanza kukutafuta na kukufuata.
Yes.
And my friend, you are very talented.
Wow.
Haya, ukarekodi kutoka pale hivyo 207.
Mungu apokee sifa. Yes. Na nikarecord.
Ngoma ya kwanza 207.
So nikakuwa na record song inakosa kutoka na record inakaa tu kwa nyumba. Unajua sikuwa najua kwamba kuna platforms mob. Lakini video yangu ya kwanza kabisa nilifanya hapo 2015 2016. Hapo ndipo nilifanya video yangu ya kwanza.
Tuchapie acapella hiyo song.
Na nilifanya inaitwa Gutira makania mawonje na motho maitũ, kĩrĩa kĩramakania nĩ Ngai ũrĩa tũtungataga. Gũtira makania mĩario ya nario igũrũ ritũ, kiugo kĩmwe kĩa Jesũ nĩ kĩiganĩte tũgacĩre.
Oh my, Buda uko na sauti.
Oh yes.
Ndio maana nasema sauti yangu, sema sauti yangu.
Mungu apokee sifa. Sauti yangu
Juu hiyo sauti yako iko fiti.
ni Mungu. Yes.
Haya, ukutoka hapo hivyo ngoma gani ingine umefanya? Umefanya mostly umefanya albums ngapi?
Acha niseme niko na album moja, maybe na nyimbo zingine zenye nafanya. Nimekuwa nikifanya singles, this time singles, singles. Kuna song nyingine inaitwa You Raise Me Up, nikaifanya in Kikuyu. Nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma-inĩ, nĩ ũhonokagia ndĩhuhũkanio-inĩ, ndĩna hinya ndĩ ciande-inĩ ciaku, nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota.
Shia udeithagia. Tuchape na Kizungu.
You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
You raise me up. Oh my, makofi yangu, makofi.
Ah, nakwambia sauti, sauti unayo.
Naimba, naimba, naimba fiti. Niko na sauti, kwa hivyo ni utilize eh.
Uko na sauti. Unafaa kwanza uje studio tufanye mambo.
Tufanye ngoma moja kwanza.
Tufanye ngoma moja.
Haya, tutakuja hapo kwa studio tujue mpaka uko na studio wapi na studio yako inaitwa aje.
Safi safi.
Haya, ni ngoma gani sasa umefanya ukafeel now this is the song?
Yes.
Ni ngoma gani yako unapenda sana yenye umefanya wewe mwenyewe?
Unajua mtu hupenda nyimbo zake zote, lakini nyimbo zangu kulingana na ile situation niko, hii song tumefanya na Jane Muthoni. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ ũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Unajua hiyo ngoma naipenda sana kwa sababu inaonyesha ukuu wa Mungu na jinsi anavyotenda mambo.
Wa Mungu. Naam.
Anafanya mambo kinyume sana na matarajio ya mwanadamu. Yes. Because kama sasa au brother wa Joseph au ndugu zake walikuwa wanaona sasa wamemmaliza.
Hebu tuguzie ka story kadogo ka Joseph kidogo tu.
Joseph alikuwa ni mtoto wa Israel ama mtoto wa Jacob.
Wa Jacob, aha.
So Jacob, si unajua Jacob alikuwa na bibi wawili, Rachel na Leah.
Aha. Rachel.
Yes. So yes.
Na ni vizuri hata sisi tunakuwa na mabibi wawili.
Mtu anafaa kuwa na bibi mmoja.
Na kwa nini kwa Biblia walikuwa na bibi wawili? Kwa nini tusikuwe na bibi wawili?
Naona hiyo kama ilikuwa ni Old Testament, sasa ni New Testament.
Eh. You know, like me, I do follow Old Testament.
Yes.
Haya, tuendelee.
Hiyo ni story ya another day because sasa kuna maoni ya Biblia na kuna maoni ya mtu, lakini pia tunafaa tuone sana.
Yes. Na missionaries na traditional.
Yes.
Eh?
Lakini sasa hapo wewe
Yes, tuendelee.
yes. Lakini ukikuwa Mkristo pia unafaa ufollow hiyo mambo ya na pia New Testament uone venye inasema.
Eh.
Yes.
Sawa, tuendelee story ya Jacob.
Sasa alikuwa na watoto. Sasa siku moja akaota kwamba ndugu zake walikuwa wamemuinamia.
Venye alieleza, actually aliota nyota 11 wakiwa wameinamia nyota moja.
11 stars. Nyota moja.
Na hiyo nyota moja alikuwa sasa ni yeye.
Yeah.
So ikakuwa kwamba ndugu zake siku moja watamuinamia. Na hiyo kitu iliuma ndugu zake sana. Sasa siku moja wakiwa huko, wakiwa kazini, ni kama kupeleka mifugo hivi kwa malisho, kitu kama hiyo.
Walikuwa wanaenda ku graze the flocks, eh?
Yeah. Sasa akatumwa wapelekee chakula. So akajua huyu kijana si alisema tutamuinamia. Hapana, it can't happen. So wakapanga wamuue, wakasema hapana. Kwanza walikuwa wamemrusha kwa shimo, wakaamua wacha wamtoe, wakaona wana Egypt, wana Misri, watu wa Misri wakipita. So wakasema watamuuza huko akuwe kama slave. Na wakaua mnyama mmoja, wakapaka nguo za Joseph damu, ndio wapelekee mzazi waseme enyewe mtoto wako amekuliwa na wanyama.
Damu amekuliwa na wanyama.
So venye Joseph alienda Misri, it's a long story, mambo ikageuka hivi ikabadilika, akakuwa ni kama prime minister. Sa after kufanyika prime minister, yes.
Kukuwa ni kama Raila.
Sasa hao kukakuwa na ukame, wakaenda huko kutafuta mankuli. So venye walienda, Joseph alikuwa anawakumbuka, lakini wao hawakuwa wanamkumbuka.
Hawakuwa wanamkumbuka. Juu wanajua alimuuza akakuwa slave.
Yes. Akamwambia, na sasa mko na ndugu mdogo. Ah, sisi next time mkuje na yeye. So wenye walienda wakaambia mzazi wao, mzazi alikuwa amekataa.
Songa hivi.
Yes. Mzazi alikuwa amekataa. But wakahakikishia wazazi wao ya kwamba huyo mtoto watamchunga, watamlinda, hatapotea. Venye walienda mara ya pili kule, Joseph akarusha, sijui kama ni trophy ama kitu kama hiyo, kikombe fulani kwa chakula ya huyu mtoto mdogo. So venye alirusha, ni kama stage, kuwa stage managed hivi bila wao kujua.
Kujua, ha?
Sasa ikasemekana kikombe imeibiwa na ikasemekana itafutwe. Wao wakasema si walikuwa na uhakika ya kwamba hakuna mwenzao ameiba.
Yes.
So venye ilitafutwa, ikatafutwa, ikatafutwa, ikapatikana kwa ile kikombe ya huyo mtoto mdogo. Na walikuwa wamesema mwenye itapatikana atapatikana nayo aachwe huko kama slave. Si ikapatikana kwa huyo mtoto mdogo.
Wa, hiyo story ni tamu.
So jamaa mmoja hapo mpaka akasema hapana, hata ni heri mimi niachwe, yeye aende, because walikuwa wanajua venye walikuwa wamefanya. Sasa hapo ndipo Joseph akareveal, wakajua kwamba ni brother yao. Akasema mimi ni yule mwenye mliuza. So to cut maybe the story short, ni kuonyesha ya kwamba Mungu alifanya mambo kinyume na matarajio ya hao.
Short, yes.
Hao walifikiria kwamba wanampeleka huko ndio akakuwe slave.
Wow.
Kumbe hapo ni kama walimlipia fare aende.
Hapo umesalimiwa na Grace Mwangi, ni Grace Miss Mwangi, Garoya June, Ann Wamboi, Awoki, Edith, Veronica from Nanyuki, Bim Suzario, Iraki, Leamasi wako hapa na DJ Fatso.
Yes. Nimesalimika sana, nimesalimika. Yes. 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 Wow.
Unajua DJ Fatso?
Huyo mwenye
DJ Fatso ameimba wimbo inaitwa Demanga.
yes. Yule jamaa mweupe sana.
Daiga we manga. Anasema atakuja the other side. Anaweza taka korabo. Unaweza mpatia korabo?
Ah, unajua nikwambie, Mungu akiongea ama mbingu zikiongea hakuna mtu anaweza pinga.
Lakini usaisikia hiyo wimbo inaitwa Demanga.
Hiyo ni ile ya mtu asiendeshe gari.
Haya, so now after umeimba ile wimbo, kuna wimbo sasa umetuelezea mambo ya Ibrahimu, niguguciarwo kana and nyimbo zingine mingi.
Yes. Yes. Yes.
So now apart from there, ni wasanii wagani umevuta sasa na wewe?
Ah, wako wengi wenye sijashika hapo swali yako.
Like kina nani sasa unasema huu umemshika mkono umefikisha. Unaona sasa like vile umekuwa na kina Jane Muthoni, umefanya nao collab cause unapenda.
Yes. Yes.
Ni nani ako chini umefanya naye collab?
Yes. Wako nyimbo zinakuja.
Zinakuja. So we keep on waiting.
Zinakuja, ziko, ziko. We keep on waiting. Na by the way nikwambie DJ, wale watu wenye hawajajulikana wanaimba sana hata kuliko wenye tunajua.
Naam. I know that.
Yes.
I know that.
Wanaimba na zile talent ziko hapo nimeona kwanza ni nyingi sana sana sana. Wanaimba sana. Wengine watakuja utashindwa kama ndio wanakushika mkono ama wewe ndio unawashika mkono. Yes.
Kuna dem fulani najua anaimba vizuri sana. Nilimfanyia video last week, we are supposed to edit, eh? Inafaa kutoka this week, eh?
Wow.
Wimbo dem anaitwa Ann. That lady kanaitwa Ann, kakajaimba.
Ani. Yes. Wow.
But huo dem anaimba vizuri. Actually I will connect with that lady.
Wow. Ita yeye tumfanyie.
Atakuja kurekodia ngoma kwa studio yako.
Ah, nice.
Sasa uko na studio.
Yes.
Studio iko wapi?
Iko Kimbo, ile Ruiru Kimbo.
Ruiru Kimbo.
Kwa barabara ya Matangi. Kwa hiyo barabara, on your right, the first petrol station inaitwa Moonstar.
Kama unatoka Nairobi, uende mpaka.
Kama unatoka Nairobi, utaenda ukipita Ruiru, Upite kwa Cairo, uende kwa service lane.
Mhm. Mhm.
After umepita Nibs, utapata Nibs College, utapata hiyo bridge sasa.
Mhm. Nibs College. Mhm. Mhm. Mhm.
Pahali gari zinaingilia chini.
Mhm.
Ukiingia hapo, anywhere from there unaweza ulizia barabara ya Matangi.
Mhm. Mhm.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo barabara ya Matangi iko a few meters, like 200 meters, studio iko hapo.
Mm. Mhm. Ah,
Opposite Moonstar Petrol Station.
okay.
Yes.
Studio inajiita aje?
Inaitwa Josmark Records.
Josmark Record.
Yes.
Nimesikia wait, you are the Josmark.
Yes. Yes.
Josmark inamaanisha
Ni short form ya Josphat na Macharia.
Macharia.
So nikachukua Jos.
You are very creative.
Yeah.
Kama nyimbo, kama venye unafanya ngoma zako.
Ni Mungu.
Haya, na umefanyia wasanii wa gani?
Wasanii nimeanza juzi juzi, lakini among zile nyimbo nimefanya, kuna collab tumefanya na Gian Dongo.
Mhm. Mhm. Gian Dongo. Ah, asalimike hewani.
Inaitwa msanii mkubwa sana huyo.
Gian Dongo ni rafiki yangu sana. Wasalimike wakuwa na Recho Gige.
Yes. Yeah.
Mm.
Inaitwa Kimera.
Kimera.
Kuna mwingine pia mpya kabisa inaitwa Oma ni Wenkai, inaitwa Jane K Samuel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kuna collab tumefanya pia na a lady called Sarah Samkan.
Mhm.
Na nyimbo nyingi sana ziko pale YouTube.
Mhm. Mhm.
Yes.
Haya, mtu akikuhitaji anaweza kupataje Josphat?
Sinaweza patia mtu namba yangu.
Mpatie namba, email address, YouTube account, watu wanaweza subscribe account yake, tusapotiane au vipi?
Yes. Yes.
Au sio? Tuendelee Josphat.
Nambari yangu ni 0711 837
0711 837 462.
462. Yes.
Haya, rudia tena.
Ni 0711 837 462.
Mhm. Mhm. Wacha niseme 0711 837 462. Hiyo namba ya Josphat inakuanga na M-Pesa.
Yes. Hiyo mtu anazalisha kakitu aone kama itatoa hiyo jina.
Yeah. Ehe. Jina. Uhakikishe kama unataka.
Uone kama itatoa Josphat Macharia.
Unajua kuna watu wanaitangwa Thomas.
Yes.
So unaweza tuma pale hivyo M-Pesa wakupate.
Yes.
Haya, YouTube nayo ndio unaweza kupata aje?
YouTube channel yangu inaitwa Josphat Macharia.
Mhm.
So ukisearch Josphat Macharia songs utanipata.
Mhm. Aha.
Yes.
Haya, mahali pengine Facebook.
Facebook pia niko na page inaitwa Josphat Macharia Music.
Mhm.
Unaweza ilike, uweze kunifollow.
Mhm. Mhm.
Na ukiingia hapo ndani utapata namba yangu, sijaificha, iko pale.
Iko pale.
Yes.
Haya, ukikuja mtu ana maybe unajua kuna wasanii wengi sana wako pale wanataka kurekodi mziki, kuna waimbaji chipukizi wanachipuka, kuna wa kitambo maybe wako na talent. Like kama kuna yule chipukizi ajui namna ya kurekodi mziki. Unajua kuna watu ogopa na shindango unarekodi mziki aje.
Yes.
If kuna watu wengine wanasemanga nimeandika wimbo lakini sasa sijui kama kuna mahali nimefanya mistake naweza rekebishwa. Mnafanya vitu kama hizo?
Yes, unajua kama producer, unajua kwamba pia ni kama ministry.
Mhm. Mhm.
Manake kazi ikitoka vizuri itabariki Mungu, jina la Mungu litapokea sifa.
Mhm. Mhm.
Na pia ukifanya kazi mzuri itatengeneza kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So in as much as unataka kurecord clients wengi, kuna ile story ya quality na content.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo pia nasaidianga mtu.
Challenge ya muziki inakuanga gani? Mtu akuwa pale hivyo anaweza shindwa kama muziki ziko na challenge ama zina. Kuna challenge.
I think inalingana na expectations za msanii, because kama expectations zako ziko very very high, na DJ utakubaliana na mimi, wale wasanii wanaanza wanakuanga na very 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 high expectations.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Expectations, I know.
Hiyo inaweza leta frustrations in case ukose kuipata.
Mhm.
Kuna mtu hata anaweza uza shamba akuja record song na afanye video akiamini ya kwamba atakuja auze CD nini nini hit akuwe all over.
Yeah. Mhm. Mhm. Akuwe hit. Mhm. Akuwe kama wewe.
Usifanye hivyo kama msanii, usifanye hivyo.
Ehe. Waambie kweli.
Hapo naweza sema scratch yourself where the hand reaches.
Mhm. Ujikune mahali mkono itafikia, my friend.
Yes. Lakini pia uangalie quality. Mimi naweza ambia wasanii ile challenge kubwa sana ni lack of information.
Ehe. Eh. Mhm. Okay.
Kama haujakuwa enlightened, utatumia pesa zako zote kwa studios different nini na ukose kusaidika.
Mhm. Itakuwa ni waste. Mhm. Mhm.
Lakini kama uko enlightened, utajua yes, niking'ang'ana hivi nipate hata kama ni 20,000 nifanye video moja, hiyo video kuna pahali inaelekea.
Mhm. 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 Mhm.
Although kuna video mpaka za 1 million, DJ atakuelezea ni kwa nini kuko na video expensive hivyo.
Yeah. Ni kweli. Mhm. Mm.
So lack of information, na pia watu wanahitaji, I think, orientation.
Mm. Orientation, yeah.
Unakalishwa chini, unaambiwa kwa studio, if you want to deliver, you are supposed to do this and this and this and this and that.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio usitumie energy yako mob kwa project yenye maybe haielekei the right direction.
Mhm.
Yes.
That's true and that's good.
Oh yes.
JOSPHAT MACHARIA.
Oh yes.
Haya, sema neno tukimalizia Josphat.
Mi nitaambia yeyote mwenye ananitazama ya kwamba Mungu ni muweza, ana uwezo, ana nguvu, na ukimwaminia kila kitu hawezi lemewa. Manake yeye ndiye ametulinda hata wakati kumekuwa na hili janga la COVID-19. Na kwa mwenye maisha imeathiriwa sana, mwambie kwamba there is a God who gives to us a second chance. Na kila kitu anachofanya ni kitu mzuri. He is a merciful God. So kaa pale pale na Mungu atakubariki. Kaa kwake.
Wow. Maneno ndio hiyo ya JOSPHAT MACHARIA, umesikia venye nimekuambia. Kama wewe ni mwimbaji mpya, maybe uko na high expectations. Manze, tulia, tuliza. Hii si ball, hii ni boka, tunacheza tu pole pole au vipi?
Yes.
Wanaitangwa bogi. Hebu sema bogi.
Bogi.
Bogi langu, yani bogi yangu pale hivyo unacheza nao tu rada, rada safi, nimepatiwa maform.
Aha.
Unajua sasa hii lugha ya mtaani mavijana.
Aha.
Unaijua?
Rende. Ni rende ama ni rende?
Rende. Yo. Hebu sema hivi, shirika la reli la Rwanda.
Eh. Shirika la leli. Shirika la reli leri. Wacha tu tuache. Hiyo nimeachia mwenye anatazama.
Mwambie kwa heri na Kirinyaga. Usalimie watu wa Kirinyaga wa hili basi tukitoka kabisa.
Ngumwira murathimo nĩ Ngai biũ na mũtũre thĩinĩ wake.
Haya. Asante sana. This is your boy DJ Dimples Dimpole. Kama kawaida, unaona venye tumefanya show, najua umeelezewa, umesikiza. This is the JOSPHAT MACHARIA. Umesikia kwenye ametoka mpaka mahali amefika. It's been a journey and it's been a step to be where he is. Also wewe start making a step and then focus on your goals if you want to reach where you want. Kama kawaida, hii ni sauti yangu. Ingia pale kwa YouTube, subscribe DJ Dimples Dimpole na ufinye ama ubonyeze kidunde. Au vipi? Au sio? Maliza na wimbo tukienda.
Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ ũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai mwĩkĩre waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ngai nĩ ũngegetie mũno. Samueli wa Elikana wamũtũma kwa Jesi wĩtanĩrĩrie maguta ma ũthamaki areheirwo nyanake nene ciĩna hinya no athiĩ gũturumithia rũhĩa othe ũkĩmarega.
Kamwana kanini wetagwo manĩtie nderu ngũria nĩkĩ wonire ũgĩgacagũra ũndũ ũrĩa wa kũgegania kũragire irimũ rĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli.